Nilikuwa nafanya usafi hapa nyumbani, na wakati nafanya usafi wazo likanijia kichwani na kaona hiki ni kitu muhimu sana na natamani kushirikisha. Tunapofanya usafi maanake tunaondoa uchafu, lakini kama hatujui uchafu ni nini, inawezekana tukashindwa kufanya usafi. Na ndio maana kukuta eneo moja watu wawili wakasafisha, lakini wakapata matokeo tofauti. Na matokeo ya tofauti hizo sio uwezo wao wa kufanya usafi. Nilichojifunza ni kwamba ni uwezo wao, ni tofauti ya definition zao za usafi ni nini. Mimi naweza nikasema vumbi, nikasema karatasi ni uchafu, mwingine akaona ni it's okay. Mimi nikaona kwamba kuna vipunje vya mchanga nikanyaga chini kwenye sakafu, mwingine akaona it's okay. Kwa hiyo wakati mwingi tunapishana kwenye definition za usafi. So in life tunapambana kila siku kujaribu kuondoa takataka, lakini tofauti yetu ipo kwenye definition ya takataka. Na hapa ndipo kosa la wengi tunalifanya. Mara nyingi tumesafisha usafi na kuutandika uchafu, kwa sababu tafsiri yetu ama definition yetu ya uchafu pengine inatupa maana nyingine kabisa. Kwa hiyo kabla hujaona watu fulani hawakufai, kabla hujaona watu fulani wanakufaa, go back to the drawing board na uweze kureview your definitions of a good person, definitions of a good people, definitions of good ideas, definition of bad ideas. Kwa sababu ukikosea definition zako, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utaviita vitu vichafu wakati ni visafi, na utaviita vitu visafi wakati ni vichafu. Lakini one thing ambayo nimejifunza ni kwamba hatuwezi kufanana definitions. Kila mtu ana definition yake. Definition yako ya usafi sio yangu, yangu sio yako, lakini mwisho wa siku usafi utaendelea kuwa usafi na uchafu utaendelea uchafi katika zile definition kubwa zinazo run dunia na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo what are you passing through? Maybe unasema ni wakati mgumu, pengine unasema Mungu kakuacha, pengine unasema nina mikosi. Lakini hali hiyo hiyo unayopitia wewe, kuna mwingine anaona kama ni baraka, anaitamani. Na unakuja kugundua issue sio ile hali, issue ni zile definition tulizonazo ndani mwetu. That is where the problem is, au that is where the difference is. Kwa hiyo go back to your definitions. What is good life to you? Maana yake ni nini? Nini maana ya success? Kuna wakati saizi unasema hujafanikiwa, kuna wakati saizi unasema una mikosi, lakini hebu rudi kwenye drawing board. Nini maana ya mafanikio kwako? Na are you sure that is the right meaning? Nini maana ya mtu? Kuna mtu hapa mpaka saizi hajaweza kuoa wala kuolewa, na tofauti ni kwamba definition ya mke mwema yake haijampatia, definition ya mume mwema alionayo yeye haijampatia. So inawezekana definition zako ni sahihi, lakini kwa sehemu kubwa inawezekana you have wrong definitions. Kuna definitions umelishwa na uzoefu, mazingira. Kuna definitions, kwa mfano, unawezekana umekutana na bahati mbaya ukakutana na watu ambao sio waaminifu, kwa hiyo umebaki na definition moja tu kwamba watu wote wako hivyo. Is it true? Wote wako hivyo? Inawezekana. So hii kitu iko kwenye vitu vingi sana. Our definitions ndio zinazo refine maisha yetu. Definition standard zetu ndio zinazo define our destiny, zinazo define matokeo ya vitu tunavyofanya. So what am I reminding you? Na nini ambacho nimekumbushwa na experience iliyopita saizi ni kwamba we differ definitions. Definition yako, kuna wakati tunatumia nguvu nyingi kusafisha usafi, alafu tukimaliza kusafisha usafi tunatandika uchafu, kwa sababu tu sisi tunaamini ule usafi ni uchafu na uchafu ni usafi. I hope this would click something on your mind. May God bless you and have a happy Sunday. Kanyaga twende.